Umetoka nyumbani kwenu, naomba kuongea na wewe. Mwina, upo kwenye hatari mbaya sana, maana Halima anaandaa shambulizi kubwa dhidi yako.
Kivipi?
Mwanji, maisha yako yako mikononi mwako. Uwezi ukaanza kumuonea mtu huruma ambaye hana huruma na wewe na ukamwacha ndugu yako aendelee kuwa kichaa. Ngoja nikukumbushe kidogo Mwanji. Mimi nimemuuguza mke wangu. Mke wangu nimehangaika naye sana, lakini Tano alishindwa kumsaidia. Yale alikuwa na uwezo kabisa wa kumsaidia. Umesahau kiasi gani umehangaika na mkeo? Umesahau maumivu uliokuwa unayapata katika ugonjwa wa mkeo? Leo hii unataka kumuonea huruma mtu ambaye hana msaada juu yako. Hebu jaribu kufikiria Mwanji.
Siwezi kuimwaga damu isiyokuwa na hatia. Alikuwa msababishaji ni mtu wa familia yangu, tena mdogo wangu wa damu. Siwezi kumuua Tano. Yalikuwa yeye sio msababishaji.
Mwanji, nikwambie tu kitu kimoja. Hapo utachagua wewe. Kumuona mdogo wako anaendelea kuzurura barabarani na kucheza mapiano, au kumuua Tano ambaye si chochote si lolote kwako. Hana msaada wowote katika kijiji hichi. Light kama ningepewa mimi hilo sharti, Tano angekuwa na bahati. Hata sasa hivi.
Kama mdogo wangu aliandikiwa kupona, basi atapona, na kama aliandikiwa kupona mpaka damu imwagike, basi atopona. Mwakyoma, siko tayari kumuua Tano. Ninaogopa sana kuua.
Sasa kama haya mambo yana ukweli, basi nafikiri vijiji vyetu vitakuwa katika hatari kubwa sana, na tukilifumbia macho hili swala tutajikuta tunaua ujamaa tulioujenga baina ya vijiji vyetu kwa kipindi kirefu sana. Naungana na wewe Halima, kuna haja ya kuitisha kikao.
Halima, kwa jinsi ulivyotuelezea kinaga ubaga, ni dhahiri kweli tumefikia pabaya. Hata mimi sikutegemea kama rafiki yangu wa utotoni nimecheza naye, nimekuwa naye, ambaye namfahamu kwa ukoko na matando, jina la baba yake limekuwa jina kubwa sana katika waganga, na ameweza kumkabidhi kijiti hiki mwanaye. Angeweza Muina kufanya mambo kama haya aliyofanya? Swali langu la msingi, una uhakika na hizi taarifa ulizotupatia?
Kama nilivyokwisha kuwaeleza, nilichokiongea nimemaanisha na hakuna uongo hata kidogo. Na zaidi ya hayo, niko na ushahidi wa kutosha.
Unaweza kwenda.
Tete, kiukweli dada yako amenikosea sana. Unajua mimi nilikuwa nakaa navuta subra, najua ipo siku anaweza akanielewa. Lakini hili tukio alilonipiga nalo Amenisikitisha sana, kwa sababu mimi nilikuwa nasubiri, nikajua ipo siku atakaa na atanielewa. Yeye ni mtu wa kijiji hiki, mimi ni mtu wa kijiji hiki, tungeungana na kuunganisha familia ili sisi wote tuwe pamoja. Lakini anakuja kupendwa na mtu wa mbali, mtu ambaye amekuja tu hapa kwa ajili ya mambo yake, ananiona mimi sina thamani. Ni muda gani namfuatilia dada yako? Basi kuwa ni hata na huruma. Sasa haitoshi, kaniona mimi mpumbavu zekezeke, kaenda kushika mimba ya yule budi. Kweli hii haki jamani?
Pole sana Tanu, taarifa zako nimezipata. Pia nimepata taarifa zako kuhusu wewe na Mudi. Ila Tanu, dadangu Sandra ni mzuri sana, anaweza akatembea na mtu kama wewe? Sandra anahitaji mtu ambaye ni handsome. Tatizo lako wewe umejiweka lafu lafu. Hivi Tanu, unafikiri dadangu anaweza akakupenda au kuna mwanakijiji yoyote anaweza akakupenda kwa jinsi hivyo ulivyo? Hebu jiongeze Tanu,
Sasa niwe smart kivipi? Eh? Mbona mimi niko sawa tu. Wewe unavyoniona hivi jamani, mbona mnakuwa mna tamaa? Niweje unataka niweje? Mimi sipendezi?
kama una D mbili utanielewa.
Mimi nafikiri kama hili jambo lina ukweli basi itafahamika mbivu na mbichi. Kwa hiyo tusubiri siku ya kikao tu.
Kwanza kabisa amani na iwe nanyi. Lakini pili, hakuna ukweli wote juu ya taarifa ambazo mmezipokea. Bwana Nibra, unajua kabisa namna gani mimi ni mwaminifu. Ni mambo tu ya uzandiki yanatengenezwa kuniharibia mimi. Ni mambo tu yanatengenezwa na watu mimi kunichafua. Kosa langu liko wapi maskini ya Mungu? Eti nimekosea wapi baba?
Vipi, mbona una kioo mkononi?
Kama unavyojua mambo yetu ya tiba tu.
Lakini hata hivyo sisi hatukuwa tunaongelea jambo lolote hapa zaidi ya kikao tu. Kesho kutakuwa na kikao cha waganga wote wa vijiji vyote. Kwa hiyo usikose kuwepo katika kikao.
Sasa mbona kikao kimekuwa kama cha ghafla hivi? Nibra, hii hali haijawahi kujitokeza. Ndio kwa mara ya kwanza naona vikao vya ghafla vya aina hii. Mimi naona kabisa mioyo yenu yani inaonekana kabisa kuna jambo linaendelea, kuna kitu kinaendelea, lakini mnanificha. Nimekosea wapi?
Mwina, mbona una haraka sana? Subiria ifike hapo kesho, na kesho tutakusanya waganga wengi kutoka vijiji mbalimbali. Utajua tu tunamaanisha nini kwenye iko kikao.
Mimi nitakuwepo, nitakuja. Lakini nilichokuwa nahitaji ni zile dondoo. Kuna jambo gani linaendelea jamani? Nibra, mimi sio mwaminifu.
Mwina, hauhitaji kuwa na haraka hiyo ambayo unaipeleka. Tunakuomba kesho ufike mapema.
Sawa. Mimi nitahudhuria kwenye kikao. Naam. Mmeniita?
Hapana.
Mwina, hivi uko sawa kweli wewe?
Mimi niko sawa kabisa. Nilisikia tu kama mmeniita hivi nikahisi kuna jambo labda mtakuwa mmesahau kunishirikisha.
Hapana, ina maana ajenda zote za kikao utazipata kesho. Kama kungekuwa kuna lazima kukuambia basi tungekuelezea ndugu yetu. Hatufichani kitu. Kwa hiyo wewe kuwa na amani tu.
Amani na iwe nanyi.
Vipi, umeumia?
Sio sana. Maskini Butua alikuwa mzima kaka wa watu. Ama kweli hujafa hujaumbika, na hii ndo dunia.
Hii ndo dunia Judy, kuna watu na viatu. Ehe, alafu shoga yangu, nilisikia kaka yake Mwanyi ndo aliyomfanyia hivi.
We Nia, haya maneno umeyasikia wapi? Naendelea kuzungumza mambo usiyojua kwa kuyasikia tu mdomoni kwa watu. Ipo siku na wao watakupindisha huo mdomo.
Basi shoga yangu, mdomo koma, haya tuondoke.
Bila shaka kipande hiki cha ardhi kinakidhi na ni thamani sawa na pesa unayomdai kakaangu.
Nikiwa kama mwenyekiti na uzoefu mkubwa sana kutokana na thamani ya mauzo ya ardhi. Hakika kipande hiki kinakidhi pesa za mfanyabiashara huyu. Lakini swali langu la msingi ni kwamba maamuzi ya kuuza ardhi ni ya kwako wewe mwenyewe au umeshirikiana na kaka yako?
Anachokiuliza mwenyekiti kina msingi zaidi, manake sio tunauziana hapa alafu unakuja kutokea usumbufu. Ukitokea usumbufu, mwenyekiti, fidia itakayofuata ni mara mbili ya hii.
Mi naomba niwatoe hofu. Tumekubaliana na kakaangu na hata kuja hapa angekuwepo, ila amepata dharura kidogo, na ndio maana ameniomba mimi nimwakilishe kama familia. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi kabisa juu ya hili.
Sawa, tuelekee nyumbani tukaandikishane.
Sawa mwenyekiti.
Misigaro, wewe ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, rafiki kindakindaki. Unakumbuka tangu tuko wadogo tumecheza wote Misigaro, tumekuwa wote. Leo mimi Mina nije nisikie mtu anataka kukufanyia ubaya, na kuapia, lazima nikueleze ukweli, lazima nikukomboe. Vipi wewe kwa upande wako, uko radhi kuona rafiki yako anateketea? Kwa nini unanificha? Nini kinaendelea?
Mwina, mbona una haraka sana? Utazani maharage yanaanza kuchemka sasa hivi jikoni. Hakuna jambo lolote ambalo tunakuficha, ila sisi tulikuwa tunazungumza tu mazungumzo kuhusu maendeleo ya hiki kijiji, hususa sisi waganga, na tulikuwa tunaangalia namna gani ya kesho kupatikana wote.
Babangu mzee Mdoe nilimzika kwa mikono yangu, nilitia nadhiri nitaacha taaluma yangu na nitaifanya taaluma yake, niwe tabibu kama alivyokuwa yeye. Vivyo hivyo hata wewe pia umekuwa tabibu kwa ajili ya babako. Asante Misigaro. Kwenye hii dunia kuna baadhi ya watu wanataka kujua zile habari za mpishi mbishi mchicha mbichi, watajua. Asante sana.
Mwina, Unataka nini kwangu? Mbona sikuelewi? Unakuwa kama mtu ambaye aliingia kwenye pori kubwa lenye upopo mkali na huku akiwa anajikuna. Acha niondoke. Tunakuomba kesho ufike kwenye kikao.
Mama aliua baba huyo, akauwa mama leo, akauwa bibi huyo, akauwa babu mama.
Kumbe ni kweli Mudi, kaona nisaliti mimi kisa huyu mwanamke. Mudi, umekosa nini kwangu? Mbona najitahidi sana kukupa kila kitu, kwani unanifanyia hivi? Kitu gani nimekosa kikubwa mno kwako mpaka unaamua kuniumiza kiasi hichi? Mbona umekuwa mtu wa kuniumiza kila siku? Mudi, nimevumilia maumivu vya kutosha, unaniumiza Mudi. Nini nimekukosea? Kwani unaamua kunipa maumivu? Unaweza kuniambia nini nilichokukosea?
Oya wewe, unanijua? Nakuuliza kwa mara ya pili, unanijua?
Mudi,
Kuna nini kwani baby? Mbona mimi sielewi?
Hata mimi sijui. Sikiliza wewe, sikiliza kabisa. Najua umetumwa. Sasa kama umetumwa, kawaambie waliokutuma mumefeli. Mimi na mahusiano yangu tena yamedumu kwa muda mrefu. Wenyewe tunapendana, si eti baby? E, wenyewe tunapendana. Unakuja unataka mimi uniharibie ili nifeli, si ndio? Wewe unajua mimi namtegemea kwa kiasi gani huyu? Mimi najua umetumwa na hamtafaulu katika hili. Yaani mimi kukutuma unichotee maji ya matumizi hapa ndio iwe sababu? Eh? Nimekutuma nichotee maji, nataka maji, unakuja unaniletea maji. Leo unataka kuniambia mimi mpenzi wako? Leo unanijua? Leo Mudi baby. Baby hiyo inatoka wapi? Baby why? Baby mimi navaa pampasi. Eh? Sikia nikwambie. Nisikilize kwa makini. Sitaki shobo. Alafu unasema eti una mimba yangu. Una mimba yangu wewe? Una mimba yangu? Una mimba yangu mimi? Eh? Kuna siku mtakuja kuniona mbaya. Toka. Toka!
Mudi.
Wewe tena. Naona shetani kaja kwenye mji wetu. Hivi we binti, unaweza kuniambia ni kitu gani kilichokuleta kwenye huu mji? Umesahau nini hapa?
Samahani dada, nimekuja kumuulizia Tanu, sijui nimemkuta.
Samahani dada, nimekuja kumuulizia Tanu. Tanu wanyoko. Ha? Hivi huyo Tanu unamtaka nini? Eh? Unataka roho yake? Eh? Umesababishia baba lako kakaangu, mabala chungu nzima, ukamgombanisha na mfanyabiashara. Haitoshi. Tumeenda tumeuza kipande chetu cha ardhi kwa sababu yako wewe mpumbavu. Unataka nini? Eh? Unataka roho yake? Hebu niambie unachokitaka kwa kakaangu.
Nisamehe dada yangu, lakini mimi nina shida na Tanu.
We binti wewe, wewe Sanda wewe. Hivi unajikuta nani hapa mtaani? Kwa uzuri gani ulikopo nao? Yaani mabalaa uliyompa kakaangu haitoshi. Umemfanya kakaangu ameshindwa kurithi mikoba kwa sababu yako wewe, mapenzi ya kipumbavu. Wagonjwa wanahangaika, hawana watu kuwasaidia. Wewe ameng'ang'ana na wewe, kikongwe mkubwa wewe. Una sura gani wewe hapa mtaani? Yani mabinti wakiwekwa, una sura gani wewe ya kumfanya kakaangu anahalaika na wewe?
Lakini mimi nina shida na Tanu.
Wewe na kunyosha kidole. Hivi nikiambiwa, nikipewa hata theluthi ya chaguo Nimtoe mtu yoyote hapa duniani, wallahi mtu wa kwanza ni wewe. Nakuchukia wewe binti. Yaani sitaki hata kukuona kwenye macho yangu. Sasa basi, nakuomba uondoke kabla sijakuchana chana na panga nikakutoa mishikaki. Toka. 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 Hey, jeuri eh? Sasa subiri. Uko wapi wewe mpumbavu? Ha? Kaenda wapi? Hey, jamani. Hivi anajikuta nani Yesu kwani? Ha? Subiri.
Ewe mizimu ya dawa hii, kama jinsi mlivyoniagiza, mke wangu akivuka tu kwenye huu mlango, ayamwage na kuyasahau yote mateso, manyanyaso na maumivu anayonipatia katika nyumba hii. Nataka mke wangu asahau kila kitu.
Mwanje, ulikuwa unafanya nini hapa? Hivi ni wewe mume wangu au naota?
Hapana mke wangu, haipo hivyo unavyofikiria wewe. Naomba nipe nafasi nikuelezee.
Eti nikupe nafasi unieleze. Nafasi gani ya kujieleza Mwanji? Hali ya kuwa nimeona kwa macho yangu mawili. Nimeona kwa macho yangu hapo unachokifanya. Mwanji, kumbe mwanaume ni mshenzi kiasi hicho. Siku zote mimi naishi na mwanaume, kumbe mwanaume mchawi, mshirikina, mdhadiki, mwangalie sura yake mbaya kama shetani. Inawezekana kumbe hata kuishi na mimi umetumia madawa kuniloga wewe. Mtaani kote hapo nasikia kama unamloga ndugu yako, mimi nawakatalia. Sasa mimi naondoka. Na haujui mizimu ya kwetu, huwezi kuniloga Mwanji. Kama uliniloga, akili zangu zimerudi. Nimezinduka sasa, hauniwezi. Mimi ndo mzigua nyumba mganga, nyumba mchawi. Hauwezi kuniua Mwanji. Utakufa mwenyewe na familia yako. Umefanya ndoto ndugu yako, huwezi kuniloga mimi hata siku moja wewe mshenzi. Naondoka. Naenda kwetu. Mwana Isaya, sura baya, shetani wewe.
Mke wangu, mke wangu. Sasa jamani, tungesubiri tena jamani. Eh?
Tusubiri nini? Mchawi mkubwa wewe.
Yaani mimi nafikiri natatua matatizo, kumbe ndo naongeza matatizo.
Haya mapenzi ni kitu gani? Kwa nini ananitesa moyo? Haya mapenzi ni kitu gani? Kwa nini anaumiza moyo?
Niliclose au macho yangu?
Hamna, ndo mimi bwana.
Yaani unavotoka kule nikajua Liclose leo kaingia mtaani kwetu. Sasa nikasema Liclose kafuata nini Tanzania? Akati ya Mr. Mobeto sasa hivi upo na Aziz Ki. Kuja kuangalia huku na huku mjomba, nikaona midevu inashuka. Nikasema mwanangu tano huyo. Katika siku zote leo ndo umependeza. I am very simple, I am very good bro. Maisha yanahitaji utanashati. Huo sasa ndo utanashati. Hapo mwanamke yoyote unayemtaka hawezi kutoka katika 18. I'm good my bro. I'm good my brother. I'm good for watch. I'm good for wish. Sasa hata vizazi vipya vikiangalia generation yako hapo baadaye katika vitabu wanasema yes, kweli kulikuwa na handsome boy mwenye madevu.
Nikaona mtoto hanitaki, eh? Nikimwambia hiki hataki, nikimwambia hiki hataki. Nikaona ngoja nibadilike leo, nipige pamba hizi. Nimeagiza mjini, nimeagiza na ua linanukia, ua waridi. Nataka nimuone mtoto anasemaje, mtoto anachomoa, mtoto ananijibu nini?
Yaani nikupongeze kwanza. Lakini hapo umeharibu sehemu moja tu katika hiyo singlet kama mcheza basketball. Lakini ukifika pale unaweza ukampitia njia fulani hivi ukamwambia miashi msabiti. Kaisha.
Ah. Basi sawa.
Sawa ndugu yangu.
Ngoja mimi nipeleke zawadi, labda leo ndo inakuwa siku ya furaha kwangu.
Mimi nikupongeze sana ndugu yangu, leo umependeza, umesuka vizuri, umekuwa safi, safi sana.
Sawa bwana Kipara, wewe una maneno mengi sana. Ngoja mimi niende basi.
Okay, fine. Mwendo gani sasa huo ndugu yangu? Huo ni mwendo wa mabisho. Alafu wewe sio bisho, wewe ni bishororo. Kwa nyinyi mna miendo yenu ya mabishororo. Takiwa utembee kidogo ile. Ushanielewa? Tembea tu.
Kipara, si nitaonekana mwenda wazimu sasa.
Yaani wewe unavyotembea huku unashika hapa kama unachana. Hold up my man. Oh. Afu unadundisha hivi eh. Ehe, tena kidogo. We zombie. Tajiri tano. Hapo sasa unapiga we zombie.
We zombie.
Sema aujui.
Haujui.
Oh my.
Oh my.
Nipe za chino sasa. Umempata. Chokisi bandore, chokisi bandore, mamizi sura. Chero, okay, bandore. Jinga hili. Mtu mzima ovyo. Kala pensi, kala singlendi. Alafu yule kwao hivyo anamtegemea, anapeleka ua kwa demu. Ha! Dunia ina mambo. Ingia kwenye mitaa wazushi wamezagaa. Wazushi wenyewe ndo hawa sasa. Mtu mzima akavaa kipensi na singlendi lake anaenda ukweni. Mama mkwe akifika si anaweza akajua Zuchu yule. Akati kasema siji siji. Na ukweni amekuja. Angalia mashavu yake makubwa kama beti la Black Magic.
Haya mapenzi ni kitu gani? Kwa nini ananitesa moyo? Haya mapenzi ni kitu gani? Kwa nini ana
Sandra, mimi ndio mwanaume ambaye nakupenda sana. Nakupenda sana Sandra wangu.
Tanu! Tanu, naomba unisamehe.
Sitaki hata uniombe msamaha. Sijaja kwako kwa ajili ya kuombana msamaha. Mimi nimesamehe yote yale ambayo yamepita. Nataka tuanze maisha mapya. Najua tumepitia magumu mengi sana mimi na wewe, lakini Mungu ana sababu zake. Lilikuwa ni lengo lake pia. Sandra, kwenye maisha yangu nilikuwa nakuona wewe tu, na wewe ndiyo mwanamke wangu sahihi. Nakupenda sana.
Tanu, kiukweli umependeza sana. Jinsi ulivyovaa leo ni aina ya mwanaume ambayo mimi namuhitaji.
We hapa bado utapenda zaidi ya hapa, kipenzi changu Sandra. Hiyo ni ishara ya upendo wangu kwako. Nakupenda sana Sandra. Hakuna mwanaume duniani anayejua kupenda kama mimi. Wewe ndo faraja ya moyo wangu. Nakupenda Sandra.
Asante.
Nimekuja mbele yako, nahitaji msaada wako. Naona kabisa naelekea kuangamia, sina msaada zaidi ya msaada wako. Njenje ameniambia kila kitu. Wewe ndo mtu pekee ambaye unaweza ukanisaidia. Nisaidie basi. Naona kabisa naenda kuteketea, naona kabisa naenda kuharibu taaluma yangu. Naomba msaada wako.
Mube, huu ni Mhina, ni mtoto wa rafiki yako marehemu Mzee Mdoe. Nimemleta hapa na shida, naomba msaidie.
Kweli wewe ni mtoto wa marehemu Mdole?
Ndiyo, mimi ni Mhina,
Mtoto wa marehemu Mzee Mdoe, yule ni babangu kabisa. Tafadhali naomba msaada wako, sihitaji kuteketea kama alivyoteketea babangu.
Nitakusaidia. Uko na vita kubwa sana, lakini leo nitakupa nguvu ili uweze kumzuia Halima. Najua kila kitu, ila kuhusu kisasi chako na Tanu, unapaswa umtoe kafara mtoto wako.
Nimtoe kafara mtoto wangu. Nina mtoto mmoja tu, damu yangu, ndio mtoto pekee, na nimetengana na mama yake muda mrefu. Nawezaje kufanya hivyo?
Mizimu inahitaji hivyo. Usije ukafanya makosa kama alivyofanya baba yako, na wewe utapotea. Sasa kuanzia leo unatakiwa uvae vazi la mizimu hili hapa. Nenda ukatafakari. Ukirudi tena hapa ni kwa ajili ya kutoa kafara mwanao.
Sawa, itafuata maagizo yako.
Midenda hoda otosana mada. Midenda hoda otosana mada. Minenda hoda otosana mada.
Mama aliua baba huyo akauwa mama.